Nĩ mwona njamba itũ, mũthamaki witũ, nĩ inyuĩ mwethurĩire kũringĩrĩrio kana kwĩyendera? Nĩ mwokĩrire tene mũgĩthura njamba ĩno, ithe matiugaga no mamĩhote. Rĩu nĩ marageria kũmũthigitha, no mahote njamba ĩno? Tũmonie ũhoro nĩguo nĩ magerie, tũmonie kanyoni wa ng'ethe nĩguo. Rais wetu, tunataka kukaribisha wewe hapa katika Mlima Kenya. Umeanzia leo kiingilio cha mlima pale Githurai, ukafika Juja, uko hapa Murang'a, tukielekea Kirinyaga, tusindikishe wewe mpaka ikulu ya Sagana State Lodge ambaye ndiyo ikulu ya hapa Mlima Kenya. Hapo hiyo ikulu, rais, ndio ilikuwa inapangiwa njama ya kuhangaisha wewe. Hapo walipanga fitina na uchochezi. Leo utalala hapo, ndio kwako. Au ile ti hega metanaga kũu mũcemanio wa kũhũra njamba ĩno, nake Ngai ndarĩaga ngima na ndakomaga kayore, atĩ ũyũ nĩwe mũthamaki agũthiĩ akome Sagana State Lodge kũrĩa mabangaga kũmũhũra. Na nĩ twanyitĩrĩre njamba ĩno na njokerie ngatho wa Maua, Alice Wahome, Irũngũ wa Kang'ata, Ndĩndĩ Nyoro, Betty Sawa, mũndũ ũgwĩtwo seneta witũ, nĩ wĩra ũrĩa mwarutire. Nĩ twakenire nĩ gũtũhe njamba njega cia wĩra na nĩ tũcoketie ngatho. Na tondũ ndirĩ ndĩrahota kuga wega ũmũthĩ ũyũ, ma nĩ mwatwĩkire wega na njamba ĩno. Tũtiarĩ handũ hega, ta niĩ ma ndarĩ handũ haceke, manjikagia Kenya Friday makandekereria mandĩma mũkĩndeithia ũguo burĩ handũ hakwa na njamba ĩno kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Nĩ mwatwĩkire wega na tũtikamũconora. Ndaigua mwera mũthamaki mũtikwenda ngeithi. Nĩ mũkwenda ngeithi? Nĩ mũkwenda ngeithi? Rais, hawa watu ya mlima wanasema walikuchagua na walikuwa na nafasi ya kuchagua huyo mzee wa kitendawili. Walikuwa wanasukumiwa yeye na Uhuru Kenyatta wakakataa. Walikupatia serikali ukalie kiti ukiwa peke yako, tukusaidie na huyu mzee asikaribie kwako. Wangapi wanakubali namna hiyo? Mlio kiama kia UDA? Harambee! Harambee! Nĩ gĩa kũu gĩtikwenda thogithi.
Iko hapa pia na muungwana mwingine anaitwa Musalia Mudavadi. Si mnajua yeye ndio Prime Cabinet Secretary wetu? Awasalimie dakika moja.
Murang'a hoye! Muko gangari? Tuko na imani na rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi tunakubaliana hivyo. Yeye na Rigathi ndio wameshika bendera ya mbele, na sisi tunasema kwamba katika serikali hii tunataka tuwaunge mkono, kwa sababu wale jamaa waliwacha shimo ya ajabu, waliharibu sana mambo katika taifa letu. Hata yale rais anashikia kwa roho ni ajabu. Akisema afungue roho, mtashangaa wale jamaa walifanya mambo gani. Kwa hivyo juhudi letu ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote waje pamoja na tutambue kwamba demokrasia ambayo tulipitia mwaka jana, kwa sababu leo ni August tarehe 5, tunakamilisha mwaka mmoja tangu tumalize uchaguzi. Sisi tunashangaa wale watu baada ya mwaka mmoja hawajatambua kwamba uchaguzi ulikwisha na rais ni William Ruto. Ni watu wa ajabu hawa. Ni lazima tuheshimu demokrasia na tusonge mbele, na mimi na imani tukishikana, uchumi wa Kenya utabadilika, na Kenya hii vile ametuongoza, hata ile heshima ambayo imepatikana kwa taifa la Kenya ulimwenguni, yeye sasa ni kama champion wa mambo ya climate change katika bara la Afrika na ulimwengu. Sisi kama Wakenya tuko na heshima, na hiyo heshima ilitokana kwenu wakati mliamua mutu kwa mutu, mundu khu mundu, mkaamua ni William, William, negwo kana tigwo? Asanteni sana.
Haya, niko na mrembo wenu wa mbunge wetu wa Maragwa.
Watu wa Maragua na Kandara hamjambo? Tuko na furaha. Ako si ndipo walikuwa wanasimama, na si amemwambia serikali ya Kenya Kwanza imefanya kazi na imefikisha wapi? Your Excellency, nataka kukuambia ukiwa Nairobi na ukizunguka kwingineko ukitutafutia na ukitafutia hii nchi, sisi huku mashinani tunakaa gangali. Ile wasiwasi, na ndio uliona kama wananyamaza kidogo tu, ni hiyo umetaja ya handshake. Wakati umetaja na wakaona we hauko upande huo, hii ni maongezo ingine hapa chini chini kidogo, hawa watu wamechangamka, si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Wakimaliza hii maongezo kidogo kidogo, tumwambie apeane watu wake wakae chini, wapangie Tinga retirement yake aende Bodo, ndio awache William Samoei Ruto na naibu wake wakiendelea kuchapa kazi juu kazi ya nchi hii na pale Wanjiku wako wanaijua, si ndio hiyo? Your Excellency, bila kupoteza wakati juu najua uko na safari mrefu, ile umesema ni kweli maneno ya barabara. Your Excellency, kuna barabara tatu tulipewa kutokana na CSR ya hii barabara ya Kenol Sagana Marua Road. Barabara moja imeanzia hapa kwa DCC, imeenda mpaka Kimorori Shopping Center. Hiyo ingine iko pale chini tunaita Meteine, imeenda imezunguka kupitia Kagaa Shopping Center, imetokelezea hapa Santa Mo, kupakana na Kagia Road. Hiyo ingine iko pale Murang'a Teachers College kuingia Makuyu Girls na kupitia Siombo. Na hizo barabara tatu tukipewa zikiwekwa lami juu siko kwa contract hii ya hii barabara tutafurahia, na ninajua umesukuma na umetafuta pesa ndio hizo barabara zingine zifanywe. Hiyo ingine ya mwisho, Your Excellency, ni maneno ya maji. Maneno ya maji. Na Your Excellency, tumepakana hapa na Kandara iko na 70% and above water connectivity. Pia tuko na Kigumo ambaye pia iko na juu ya 70% water connectivity na one water service provider. Lakini huku Maragua kwangu Murang'a South sub county tuko 20 to 30% tumefinyiliwa na tumenyimwa maji. Lakini mbele ya wananchi hawa nataka kukushukuru wewe President wa Republic of this Kenya. Nimekuja kwa ofisi yako mara mingi na ninachukiwa juu nimekuja kwa ofisi yako. Wewe ndio tulipatia kura na tukakwambia shida yetu Maragua ni maji. Your Excellency, endelea kusaidia watu wa Maragua. Hawa ni watu wako, hizi ni kura zako. Wamama wamechoka kwenda mtoni. Ile tu maji ingine kidogo ni ile tumechimba borehole, lakini Your Excellency, nataka kusema tuko na Maragua Dam ambaye tulipewa na serikali, ulikuwa ile ingine na bado tunaendelea 1 billion. Tukipatiwa mifereji ya kutosha, hiyo ni damu ambaye itatupea maji tukigojea ile ingine Maragua 4. Na pia kwa tauni hii tukapewa ingine, na wewe nilikuwa nakuambia ninyenyekee pale tu kidogo kidogo. Hizo ndizo za kidogo nione kama zitakuwa huku tuko. Wakati utakuja kulaunch project na kucommission, ukicommission ile barabara, tuko na sewerage na maji ya kunywa hapa na 1.2 billion. So Your Excellency, tunaona kunafanyika nini? Bora tuendelee kupea hizo funds maji. Nikikuja kwako tusaidie na maneno ya maji. Ndio wakati huo mwingine nikiingia kwa hawa bado nikiwaambilia ni William Samoei Ruto si mwingine, watakuwa sawa. Asanti sana, Mungu akubariki.
Ya maji ya Murang'a na mambo ya maji ya Maragua.
Na sababu hiyo msikuwe na wasiwasi, mpango ya damu yetu kubwa ya Maragua 4 iko sawasawa, na hiyo mama wenu huyu mjumbe wenu amesema pia nitaipangia ili wamama wasihangaike mambo ya maji. Neguo, tumeelewana? Wacha nipatie Chege, mbunge wa Kandara, huyo Chege Njuguna.
Watu wa Kandara oye! Rais, sisi tunakushukuru kwa sababu mwezi uliopita ulikuja hapa Kandara kwetu tukakuomba hospitali ukatupee 100 million ndio hata sisi tujenge hospitali ya level 4. Tena rais, hiyo siku nikakuomba barabara kadhaa ndio sisi tuweke lami. Nataka kusema rais wetu ni mtu wa kusikiza watu. Hiyo siku rais ulinipee barabara mbili tukaweka na tutaweka lami. Rais, nikushukuru kwa sababu nimekuja kwako ofisi, nimekuja huko kwa ofisi nikakuomba utupee soko. Hii soko yetu ya Kabati, hiyo soko umetupee hapa hivi karibuni tutakuwa tukijenga hiyo soko hapa Kabati. Hiyo ingine rais, nilikuomba ni hii barabara yetu ya kutoka hapa kuelekea hivyo kupitia Catholic mpaka Kagia Road. Hiyo nayo barabara rais umetupee, kabla mwaka ishe tutakuwa tukiweka lami. Ya mwisho rais, hiyo ofisi nilitembea ukanituma kwa waziri wetu wa maji, kwa sababu hapa Kenol tunaweka sewer. Nimekuja hapo umetupea pesa, funding ya sewer hapa Kenol iko, contractor amerudi kwa site, anapea vijana wetu kazi, kazi hapa inaendelea. Ya mwisho rais, sisi tuko nyuma yako na hawa watu wa maandamano usiwache wakuzie uoga. What you are, Mr. President, you are dealing with a group of people, a very, very unserious people with a very, very unserious agenda for this nation. Wasikuzie uoga, wakikuzia uoga, hata hiyo talks, hiyo hata hiyo kuongea, hata hiyo kataa, tuko nyuma yako. Asante sana rais.
Kenol oye! Kenol oye! Tareke nyone kana nĩ mwariganĩirwo. Harambee! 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 Ndauga UDA rĩ, ndamwĩhoya na gĩtĩo tuge atĩrĩrĩ, karibu njamba itũ ĩno. Nĩguo? Harambee! Haya, harambee! Aca, harambee UDA, UDA karibu njamba itũ. Nĩma? Harambee! Harambee! UDA! Nĩ mwendete njamba ĩno? Nĩ mwendete rais witũ William Ruto? Nĩ mũmwendete? Wacha nisikie ngemi ya rais wetu William Ruto. Rais wetu ya kwanza, mimi nakushukuru sana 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 kwa sababu wewe umetujalia kama watu wa Murang'a. Murang'a is the only county in the Republic of Kenya ambayo iko na mawaziri wawili, Mheshimiwa Alice Wahome na yule Profesa Ndung'u wa fedha. Pia mimi rais nashukuru sana kwa sababu pesa yote ya Kenya umeleta hapa Murang'a. Mtu ya kuokota kodi ambaye ni chairman wa KRA anaitwa Mwaura ni wa hapa Kandara. Chairman wa budget wa pale bunge ni kijana yako anaitwa Ndindi Nyoro. CS wa pesa wa nchi ya Kenya ni wa hapa Murang'a anaitwa Profesa Ndung'u. Rais wetu, asanti sana kwa kujua watu wa Murang'a tunapenda pesa, ukatuweka hapo. Ya pili, mheshimiwa wetu rais, mimi nakushukuru kwa sababu you have refused to be distracted by the politics of maandamano. Rais wetu, you have focused and I want to recognize ya kwamba umeteremsha bei ya fertilizer. Now fertilizer tutakuwa tunanunua 2500 per bag. Mheshimiwa wetu, nakushukuru kwa sababu unaangalia majani yetu, unaangalia kahawa yetu, unaangalia maziwa yetu, na hayo yote itaweka pesa kwa mifuko yetu. Pia Mheshimiwa Rais, nakushukuru kama chairman wa budget, uliniagiza niweke pesa ya kutosha kwa sababu wale watoto wetu wanatoka university wapata internships over 10,000, utawapea kazi wale wana graduate katika serikali, na umeniambia niweke fedha ya kuwalipa a stipend of 25,000 every month. Pia nakushukuru rais wetu, ulinieleza kama chairman wa budget ile pesa ya Higher Education Loans Board ukaniambia nifanye maradufu from 15 million from 15 billion tukaweka 30 billion. Pesa ya capitation ya watoto wetu wa JSS umenieleza nitoe from 15 billion sasa iko 25 billion. Pesa ya masomo kijumla umenieleza niweke 650 billion. Rais wetu, hayo ndiyo maendeleo hawa wazazi wetu na my brothers and sisters wanataka. Na mheshimiwa wetu, nikimalizia, rais wetu, ukisikia Mau Mau, original Mau Mau ni kutoka hapa Murang'a na Mount Kenya yote. Na mimi naona kuna watu wanateza teza pale Nairobi, lakini rais wetu, haki ya nani? Haki wewe haiwezi wa kuchezea. Unajua juzi niliambia hawa watu wa maandamano, huyu sio wa mkate ya Blue Band na huyu sio wa Cerelac. Hawakuona kama najua kile nasema. Wacha waende maandamano. Haki walitembea, haki walikimbia. Mnataka rais akanyagia hapo afinye watu wa maandamano? Na juu rais wetu wako hapa, wacha niwaulize. Na rais, usione kama nilikuwa nimeongea na hawa wazazi wangu na brothers wangu before. Wacha niwaulize usikize. Si mnajua kuna kitu inaitwa dialogue? Ati wanasema tuzungumze kule Nairobi na wale watu ya mkate nusu. Nyinyi mnataka hiyo mnataka dialogue? Mnataka mazungumzo? Mumeambia rais awachane na hiyo mazungumzo. Wacha nione kwa mkono tuachane na mazungumzo. Kwa hivyo tumeambia rais wetu hata leo jioni waambie hiyo maneno ya kuongea imekwisha. Mnataka ikwishe? Tuendelee na maendeleo. Tuachane na maandamano. Rais wetu, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Hawa watu ni wazazi wangu. Na kuna moja aliniomba akusalimia, moja tu. Kuja wewe mkulima hapa. Kuja, kuja, wacha akuje. Ameniomba na singekataa. Huyu ni mwenyeji wa hapa, aseme jambo moja peke yake.
Asante, asante Mheshimiwa Rais, sisi kama vijana wa Murang'a tumefurahi sana yenye umetufanyia na yenye umetutendea, hatuwezi kukulipa. Umetutoa CRB, umetuangusia bei ya fertilizer na umetupea Hustler Fund. Na sisi kama vijana tunasema tumekuletea buzi hapa, iko hapa buzi na mahindi imekomaa, ndio hii mahindi imekomaa na hatutaki kitu ile umetufanyia, tumefurahi sana. Na tunasema kama kuna mazungumzo, muongee na simu na huyo jamaa, mjue vyenye ataenda Bondo, mjue minzi yenye ataenda nayo. Asante.
Haya. Asanteni sana na Ngai amũrathime. Mbũri ona mbembe ici no cia mũnene. Asanteni sana watu wetu wa Murang'a.